By the way, leo kuna jua kidogo. Leo kuna jua na nimevaa kofia, niko na miwani, niko na sunscreen. Na ikiweza sana nitaweza kuweka mwavuli kama itahitajika. Wacha niseme hivi. Sio vyombo vyote vya habari ambavyo vinapiga serikali, lakini kuna vyombo vingine ambavyo vimepita mipaka. Hauwezi ukakuwa kila wakati headline yako kila wakati ni kupiga serikali. Una agenda. Una agenda. Una agenda. Kila asubuhi, kila asubuhi. Kwani serikali hakuna kitu ambacho inafanya kizuri? Kwa hivyo kuna vyombo vya habari hususan vile alitaja na wanajijua wenyewe ambao sasa wamekuwa ni sasa ni kama wao ni aina ya chama cha kisiasa. Pengine wana ufuasi fulani, lakini tunafikiri tunasema hapo sio haki. Millicent Kubai, nafikiri utakubaliana na mimi kwamba ni vizuri kutumia Kiswahili kwa sababu wewe ni Mswahili mwema sana. Kile ambacho kilichotendeka kwamba mchezo huu wa kuigiza ulikuwa uko sawa mpaka kiasi chengine, lakini baadaye ukaweza kubadilishwa, ambayo hilo jambo halifai kufanyika. Kwa hivyo ulibadilishwa, ukaweza kupita katika kiwango cha zonal na kuendelea, lakini ukabadilishwa kwa sababu yule ambaye ni mwandishi alikuwa na nia yake ya kisiasa. Hapo ndio kuna tofauti kidogo. Na wakati walipoambiwa kwamba waweze kuigiza vile ambavyo walivyokuwa wamefanya pale awali, ndio wakakwenda kotini kusema kwamba haki zao zimefanya nini? Zimeweza kukiukwa. Kwa hivyo unaona hapo, hiyo ndio siasa. Siasa ni kule kubadilisha ule uigizaji na yale maneno hususan ambayo yalikuwa yanaonekana kwamba yanakemea serikali kwa njia ambayo haifai, kwa sababu mwanasiasa amehusika pale. Nafikiri pia Winfrey umeweza kuuliza swala hilo hilo, na nafikiri nimeweza kukujibu kwamba kuna, let me answer you in English because you asked in English. Yes, there are other plays that may even be more, you know, lethal in terms of the way they prosecute their themes and what have you. But I think the whole issue here is the fact that, yes, there was a political motive behind this whole charade. Why are we not talking about those other plays? Is because someone somewhere wanted to dramatize the politics behind his intentions. And I think he has succeeded because we are discussing about him now. Sometimes in politics, because I'm one, sometimes that's all what that matters. But having said so, we will not allow that to continue going forward. And that's why we are calling him out. We are calling him out in terms of ensuring that he does not abuse that system. We know what he's up to and what he has been doing. I mean, like, it's obvious that he wanted people to talk about him. And that's what we are discussing here, many of the questions about him. Politicians are very good at that. So I think that's where the problem is. Now, coming to the issue of, I think it is Alvan Andiva, Alan Andiva. You see the whole issue, unataka nikujibu kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza?
Vile utapenda tu.
Haya, vile ambavyo umejibu kwa Kiswahili. Ndivyo kweli mnadai zaidi ya shilingi bilioni 2.5 katika masuala haya yote ya NHIF. Na nakwambia kwamba tuna madeni zaidi ya bilioni 33. Mengine tumelipa kidogo, lakini tuliweza kutoa sera kwamba wale ambao wana madeni chini ya shilingi milioni 10, ambao ndio wengi, tuweze kuwalipa, waweze kuwa wako sawa, na hilo tunalitekeleza. Lakini kama wale ambao wako na pesa nyingi kama nyinyi, tunafanya ile mambo inaitwa audit, kuangalia kwamba yako sawa na tutaweza kuwalipa. Hilo nataka kukuhakikishia. Kwa hivyo sio vizuri kuambia kwamba sasa mtaenda kusema kwamba hospitali zenu zifanye kazi. Ningependa muwe wazalendo, kwa sababu nyinyi ni Wakristo wenzangu, na dini inatuambia kwamba tumjali mwenzako, tumpende mwenzako kama vile ambavyo tunavyojipenda. Lakini serikali iko tayari kuweza kuhakikisha kwamba tunalipa hizi pesa, ni nyingi sana. Ikumbuke kwamba tunalipa madeni ilhali watu wanatoa fedha ili wao wenyewe waweze kugharimiwa kimatibabu. Sasa tutalipa zile za kwanza ama ni hizi za hapa? Na ndio sasa tunahakikisha kwamba wale ambao wanadai kila tarehe 14 tunaweza kulipa madai ya mwezi uliopita, ndio tuweze kuwa na madeni mengi kama vile ambavyo tumekuwa nayo ya NHIF. Lakini nataka kuhakikishia kwamba hili ni jambo sugu zaidi, kwa sababu linaathiri sana utendakazi, na hatutaki pia kwamba mahospitali yaweze kudaiwa kwa sababu ya madeni. Tunahakikisha kwamba tutafanya hilo. Lakini pia mtuwie radhi, muwe wavumilivu, kwa sababu jambo hilo lote sio la kirahisi vile ilivyo. Pia nafikiri Muhoro, you asked a very good question About consultants and other people, it's important to understand this. You are allowed to have a playwright who is not a teacher. That's okay, because you could as well take it from a book, right? The problem is directing. Kule kuelekeza ule mchezo. So you cannot have the playwright who is also the director. And that's the case of the UDA, the former UDA Secretary General. He's a playwright, but also he also wants to be the director. That's why he was, I mean, and they had incited children or these students that he has to have access to them. So you can see that is a conflict. And that is also how the play itself was actually changed and altered to attain certain political outcomes. So that is where the difference is. So yes, you can write a play that you never know who will also go to act, but then when you want to direct, the teachers must be the ones who should do so. I think the issue of Macharia David, that's, you raise a very legitimate concern kwamba kuna mtoto ambaye ni mtoto ambaye pia amepata mtoto. Hilo ni swali ambalo tunafaa kulishughulikia kwa sababu ni kesi ambayo ni special kidogo. Kwa hivyo nafikiri nimeweza kunukuu, tutaweza kuwasiliana zaidi kwa sababu hapo kuna changamoto, hususan wale watoto wetu ambao wanapata watoto wakiwa bado ni wa umri wa chini, ma teenagers, na hilo jambo limeweza kutendeka sana kule mashinani, linafaa kuangaziwa zaidi. Sijui, nafikiri hayo ndio maswali yote. Swali lolote lingine la ziada? We are ready to answer questions. I think we have exhausted the issue of Malala. Let's get another one. Any other question?
We have one question. Good morning. My name is Koech Ken, and I have some few questions. One is concerning, where is it? I don't come from any media house. So my name is Koech Ken, and I'm not from any media house, but I have some three questions to ask. One is concerning the CHAN that's yet to happen on August, and you have not spoke about it, on concerning the state of our stadiums from the Kasarani, Nyayo, and etc. Secondly, is concerning high rate of unemployment among the young people, and how the government is responding concerning it, since one, the Labor Ministry has worked hard on the labor migration, and somehow it has suspended it since of some maybe problems, I can say that. And also what our youth are facing in foreign land, like Thailand, what we saw, was it last week? Yeah. And the jobs that they were scammed about it. Lastly, is concerning the Butere issue also, because what I am just inquiring is what was the government machinery doing about it, from the sub-county level to the drama being performed in the national podium?
Kuna mtu huko. Those are very nice questions, my good friend. Even though this is usually a media press conference, those are very good questions. Umefanya nikakuja mbali. Usiulize swali ya Malala tafadhali. Huko ni mbali.
This is Arcadius from GMK News. I think it's not the first time to be in this press conference with Mr. Mwaura. Now, my question is, for how long will this government keep on complaining they inherited debt from the former government, yet you are collecting taxes more than the last government?
Very well. Swali, hapa kuna swali ingine.
I'm Urban Shemi from Horizon TV. Mine is across the borders, the role of Kenya in the Sudan issue, because people are dying and there's been some blame on the Kenyan government.
Thank you so much, folks. I think we can take those questions.
Thank you. Thank you very much. This is the last Set of questions. Thank you, Gabriel. Koech?